Limkuta kijana moja wa kabila la Wayahudi ameketi kisimani. Kijana akamwambia, naomba maji ninywe. Mwanamke akamjibu, imekuwaje leo wewe kijana Muyahudi kuomba maji kwangu? Wayahudi wa Samaria, kwani hawachangamani? Kijana akamwambia, ungalimjua ni nani anayeomba maji anywe? Wewe ungalimwomba maji, anayo maji ya uzima. Mwanamke aliomba apewe maji anywe, amalize kiu yake, asirudi kisimani kuteka maji tena. Kijana akamwambia, nenda kamwite mume wako. Mwanamke akamjibu, mimi sina mume. Umesema vyema. Mwanamke alisadiki maneno ya kijana, aliacha mtungi wake akarudi mjini kwao kuwaita watu waje wamuone huyo mtu aliyemuambia mambo yake yote.
Mwanamke alishuhudia, Samaria wakaokoka. Jiachie kwake, akufinyange upya, aondoe uovu wako, usimame ushuhudie, walete watu kwa Yesu, amalize kiu yao na mateso yao yote, wawe huru kweli kweli. Walete watu kwa Yesu, amalize kiu yao na mateso yao yote, wawe huru kweli kweli.
Kijana huyo ni nani? Kijana ni Bwana Yesu aliyejidhihirisha
kisimani Samaria.
Yesu maji ya uzima, Yesu mzabibu mwema, jiwe kuu la pembeni walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu, jiwe kuu la pembeni. Tunamshukuru Mungu kumtuma Bwana Yesu akomboe
ulimwengu.
Kwa Yesu kuna raha na uzima wa milele. Matendo yako maovu utawaficha wanadamu, lakini siyo Bwana Yesu. Bwana Yesu anajua habari zako zote. Bwana Yesu anajua matendo yako yote. Bwana Yesu anaona upendo wako kwake. Utamficha nini Bwana? Anaona yasi.
Mwanamke alishuhudia, Samaria wakaokoka.
Samaria,
Jiachie kwake, akufinyange upya, aondoe uovu usimame ushuhudie, walete watu kwa Yesu,
uovu wako, mwanadamu kwa Yesu